Leo nimetembelea hapa kwenye viwanja vya Nane Nane kwenye banda la TAFORI, lakini banda la Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS, na kuna vitu mbalimbali hapo vile vinaonyeshwa hapa. Tumeona namna gani ambavyo miti inaweza kuzalishwa, namna gani miti inaweza kutumika, lakini zaidi tunapata elimu ya vitu mbalimbali ambavyo vinafundishwa maeneo haya. Hivyo tunawakumbusha wananchi wote, hasa wakulima, waweze kufika eneo kwenye mabanda haya ya TAFORI na TFS waweze kupata elimu juu ya namna ya kuzalisha miti, lakini pia hata namna ya kufuga nyuki kwa ajili ya kuzalisha asali na mazao yake mengine. Lakini tumeona pia kuna elimu mbalimbali, na sasa hivi tumeona kuna mazao mbalimbali ya maliasili, kama tumeona kuna zao jipya la utovu ambalo sasa hivi linapatikana kwenye misitu ya kupandwa ya misindano, ambayo tunavuna utovu huu kwa ajili ya shughuli mbalimbali, na imekuwa ni zao jipya ambalo wananchi katika mashamba yao ya kupandwa, basi tunawakumbusha wanaweza pia wakanufaika mbali na mbao wakapata utovu kwa ajili ya biashara. Lakini pia tumeona kuna uzalishaji wa mazao mengine kama mianzi. Mianzi tumeona inaanza kutoa ikawa ni mbadala wa miti ya asili, kwa kuwa inatoa vitu vizuri, furniture, samani nzuri za kukalia maofisini, lakini hata majumbani. Basi tunawakumbusha wananchi wetu wote wafike katika mabanda haya ya TAFORI na TFS ili waweze kujifundisha namna ya kupanda miti, lakini pia na mazao mengine kama mianzi ambayo imekuwa ni fursa kubwa kwa ajili ya biashara kama zao mbadala la miti ya asili na miti ya kupandwa. Basi nichukue fursa hii kuwakaribisha wote tusikose kufika katika mabanda haya, maana tunapata elimu ya kutosha juu ya namna ya usimamizi na uvunaji wa mazao ya asili.